Kwenda kumtupa yule jamaa.
Eh.
Sasa ndio kumtupa bidi rudi kule nyumbani, navyochukulia poa, unajua unga unachukulia easy tu.
Mm. Mm.
Nikaenda kwanza kupona, katika kupona, lakini kila ninavyotaka kulala usingizi haunipi, na yale mambo yalikuwa usiku mwingi, nikaona bwana, nilikuwa na mwanamke wangu, na mwanamke wangu mwenyewe naye mteja vile vile, wote wateja tu.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo nikamwambia bwana, sikiliza bwana, mimi naondoka Jobegi hapo. Ondoka Jobegi unaniacha vipi? Nikamwambia ingia tuondoke, hili ishakuwa balaa hapa, pengine kesho hapa tutakuwa patoshi hapa.
Tanuka hapa.
Tanuka, najua Tanzania sisi walituona tulipopita.
Mm.
Unaona? Naye akasema kweli, kuingia ndani ya gari tukaondoka. Yale yale nilowakisia yale.
Mm.
Wakaja wale majamaa. Hata huyu bwana itakuwaje kila siku hapo ni yeye.
Wenzake wanakufa tu.
Wenzake wanakufa.
Mm.
Huyu ni ana wazuri wenzie huyu.
Au anachongea yani.
Kumbe kwa mawazo yako anasema na wazuri wenzangu.
Mm.
Nikishaona hela kama nawaua wenzangu, kusudi nichukue hela, kumbe hakuna, ni Mungu tu mwenyewe tu.
Mm. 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 Mm.
Bado hajakupenda wewe basi.
Mm.
Alompenda kanamchukua uongo.
Mm.
Sasa wao wanaongea sana.
Mm.
Ushanielewa bwana?
Mm.
Haya. Wakaongea ongea, mimi sasa ngawa niko Jobegi tena huko, lakini huku naambiwa na watu wanakuja Jobegi, da bwana, huko Tanzania wamechachamaa ile mbaya.
Mm.
Mimi nikaona hao wamechachamaa wajui kitu, wachie.
Mm.
Kabidi katika mikutano sasa ya kumrudisha ule jamaa kwenda Bongo, mimi inabidi nisiende,
Mm. Mm. Usionekane yani.
nisionekane kwa kuogopa Watanzania wenzangu.
Watakuzuru.
Naona kama watanizuru. Ushanielewa bwana.
Mm.
Ikabidi mimi nikauchuna, sijaenda katika nani, katika kuhudhuria
Mm. Kusafirisha mwili yani.
kusafirisha mwili.
Mm.
Lakini mara ya mwisho mimi sasa nikasemaje, Tanzania mimi sasa nishawachoka sasa.
Mm. Mm. Mshachoka.
Hawa sasa wanatafuta matatizo. Ina maana kila kitu kinachofanyika kutaka kuniletea mimi matatizo, wakati wao wenyewe ndugu zao wateja na wezi tu.
Mm. Mm.
Au vipi bwana?
Mm.
Sasa maana wao wanataka kuniletea mimi vitu vya ajabu ajabu. Mimi niishi mji kama huu, wakati kule mimi ndio kwangu, mimi naenda kule kule, wanachotaka kufanya wafanye. Ushanielewa bwana?
Mm.
Unajua unga unajiamini sana, si unajua eh?
Mm.
Mimi nikarudi kule, lakini kawa nakaa naogopa ogopa, lakini nikishavuta siogopi, najiamini.
Mm.
Ushaona, najitahidi kuambia wenzangu.
Mm.
Haya, ikakaa sikio mtu na rafiki yake wote, mmoja sio mteja, mmoja muuza madawa, mmoja mteja.
Mm.
Huyu mteja huyu alimpa hela mwenzie,
Yupi muuza madawa?
alimpa muuza madawa.
Mhm.
Unaona bwana, unaenda Tanzania ukirudi na madawa na mimi nichukulie.
Nichukulie
Yule bwana kwenda kule Tanzania kachukua madawa yake yeye tu, hajamletea yule bwana madawa yake.
mm.
Yule bwana anataka hela
Hela yake.
yake. Yule bwana anamwambia, wewe sikiliza, mimi hela yako nitakugea na kutaka mimi, na kutaka mimi.
Mimi
Yule kabidi anifuate mimi anielezee.
na yale majambo.
Bwana Chanjaji bwana hivi na hivi hivi na hivi, mimi nitamuua yule. Mimi nikamwambia hata usifanye hivyo. Au vipi? Mfuate, mwambie tu mimi nataka changu. Ah, basi mimi nitakuja kuchukua nyinyi kama watatu mwe mashahidi.
Mm.
Unaona bwana? Sema sasa siku mbili zile yeye ananifuata mimi sana, mimi tunatembea sana mimi na yeye.
Mm.
Watu wanatuona tunaona tuko pamoja.
Mm. Kwa pamoja.
Sasa ndio siku hiyo yule kaja katika ile jumba linauzwa madawa. Ushaona bwana, na yule bwana niko naye mimi.
Mm.
Tumetoka katika mishemishe zetu huko, niko naye sasa pale tunavuta ndani. Mara anamsikia yule anatangaza, bwana mimi ninayo madawa hapa. Hivi na hivi au vipi bwana? Yule ananiambia mimi Chanjaji, tunamsikia huyo anaongea.
Mm.
Mimi bwana naenda kumpiga kisu.
Nikamwambia usifanye hivyo, wewe muulize kwanza, watu situko hapo na mimi nakuja hapo hapo, wewe sitaki tu kwanza watu wasikie, tuamulie. Ikabidi nimetoka mimi, katoka mtu mwingine, toka mtu mwingine, tuka kama watu wanne hivi au vipi? Yule ndo anaanza kuongea
Kesi yake.
kesi yake. Bwana mimi nilimpa hela yangu aniletee madawa, madawa hajaniletea. Kaja hapa na madawa yake na hela yangu mimi kunipa hataki, ataniambia atanipa anavyotaka yeye. Sasa yule jamaa yule anaodai mkono wake kidogo umekaa hivi, yule mwingine kidogo kidali.
Kidali.
Kwa hiyo anajiamini. Akamwambia wewe sikiliza, wewe tena ukiongea sana mimi sitokulipa kabisa, usilipe langu utalipa. Yule akazama akatoa madawa, akamwambia madawa hayo hapo, kama wewe mwamba yachukue. Unaona kazi marehemu sasa anaitwa nani, Mzegezege.
Nani sasa? Marehemu ambaye anaitwa nani sasa marehemu? Mzegezege.
Anamwambia nani, bwana Badi. Bwana washikaji, mnaona sio tulikuwa tukapigwa na butwa. Unajua uteja na mkishonyeshwa unga sasa. Tukasema tumepigwa butwa. Wewe unadaiwa wakati wa unga unao, kama huo usimpe hata kidogo au vipi? Tunajua kabisa, unajua unga upumbavu, unajua kabisa akipewa na si atatupa hata kidogo.
Atatupa. Hata kidogo.
Sasa yule jamaa mnaona, na yule anazidi kuongea kauli za kishujaa. Ikabidi yule bwana mnaona, sasa hivi tunaona. Kumbe yule bwana ana kisu.
Yupi hiyo?
Huyu nani muuaji
Nani maana tupate kujua, maana kusema huyu tutakuwa watu wetu.
bwana Badi.
Badi eh.
Ikabidi akampiga Mzegezege kisu cha kwanza. Piga kisu cha kwanza cha hapa. Yule Mzegezege akamwambia, anipiga kisu, ngoja nikuonyeshe sasa. Ikabidi anataka kuvua fulana sasa, makesi kidali amuonyeshe yule. Katika kuvua fulana yule ndo kampiga visu vile, kamshtukiza sasa dabo dabo vile kama vitatu au vinne, pa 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 pa. Yule vianza kumlevya vile. Kwa hiyo sasa fulana yenyewe kashindwa kuvua, gengele anamlukia yule, bidi ndio zimepigwa pale, zimepigwa kinywa, mzee anamkita tu kisu, yeye anakimbia kutaka kuchukua kile kisu, kumbe mzee anamchoma tu, unaona? Mpaka yule bwana kadondoka, pum. Kati ya kudondoka yule ananiambia mimi kauli yake ya mwisho, Chanjadi kanitia ambulesi. Nikamwambia nikuitia ambulesi? Basi hebu kwanza ngoja nikunyanyue. Kumnyanyua kaanguka. Unaona? Ile kumnyanyua kuanguka, mimi nikasema huyu tena nikienda kumchukulia ambulesi wakimkuta na unga, sio atauchukua wao, si tutakosa mambo ya unga sasa.
Akili ya unga sasa.
Unajua akili ya unga. Kabidi mimi nimezama nikachukua ule unga kwanza. Ndio nimpe wote sasa, kumbe nimwachie kidogo.
Oh.
Na hii nimpe first aid. Nikachukua ule unga. Ule bwana tukamvua kiatu. Tukamvua na cheni cheni zake alikuwa nazo silver. Au vipi bwana? Tukamwacha pale. Tukatoka nje sasa kutoka kwenda kuita ambulesi.
Ambe.
Ambulesi lenyewe likipigiwa haliji. Narudi tena kule uwani na mkuta yule bwana akashanyooka. Bwana da atatupakazia katika nyumba hii. Tumbebeni tumwekeni barazani kwa fundo tupigeni ambulesi. Katika kumpeleka kwa barazani, tukamweka kwa barazani, ambulesi inachelewa tu. Na mimi pale kumbuka nilitoka zangu viwanja, ndio nilikuwa naanza kupona kama cocktail ya kwanza. Kwa hiyo na roso na mama yangu ana roso. Ikabidi mimi nikaacha sasa mambo yale nikaenda kuchukua lizi la kwanza. Umeona? Nije kutengeneza mambo. Yule mtu yuko nje huko. Kabidi nikaja kutengeneza mambo nipone. Unajua unga ni kitu kingine ujue.
Arosto kitu kingine.
Vibaya sana. Aloso hata mama mzazi unaweza kumwacha ndani anaumwa. Kuna kwa hiyo nipone kwanza afu nitampeleka hospitali mama. Unaona kabisa tunaanza kupona tena. Pona na watu wengine kule nao wamenifuata waliokuwepo pale wanaona unga ule niliochukua. Tumepona tumemaliza. Mara ambulensi hilo nje limekuja huko. Limemchukua kuondoka. Mara wamekuja watu sasa wa Tanzania huko.
Wengine sasa.
Wengine. Mimi kwanza nikatoka pale.
Katika kutoka nikamkuta yule muuaji yupo katika bomba ananawa damu.
Ananawa.
Mimi nikamwambia yule bwana, we hivyo wewe unanawa bado upo hapa kati mtu shamuua yule. Yule ndo anashtuka, sasa nifanye nini mimi? Nikamwambia subiri na wakuue hapa. Ufanye nini akatushaua? Yule ndo anashtuka anakimbia. Unaelewa kazi? Basi alipokimbia wabongo wamekuja kibao, zogo linaanza kwangu mimi. Babu ulikopo naye yule mtu. Mlikopo wote. Nikamwambia sikilizeni nyinyi, msitaki kuletea matatizo. Nikopo naye nani? Kutembea naye mimi nilikuwa najua kama ataua mtu. Nilikuwa natembea naye tu. Sijui chochote anachohisi wala anachoongea na wala hajaniambia. Na hapo hiyo kesi ilikuwa inaongelewa mpaka anafanya na kitendo hicho, sija kuwepo peke yangu. Tulikuwa watu wengi na paka huyo anaongoza kikosi naye alikuwepo. Nikamwambia bwana, hujakuwepo ile kesi inavyosomwa. Uanza visu vya kupiga walifikiri kama kitu ya ulikimbia. Na mimi nilikimbia. Ndio nitafanya nini sasa pale? Kama ungetoa ushababi pale unyang'anye ule kisu yule mtu na mimi ningekusaidia. Wewe ulikimbia, mimi nifanye nini? Mimi nikimbie. Sasa unakuja kuwaleta hawa, ndio unasema vipi? Hebu elezea vizuri. Huyo mtu mimi nimemweka ndani au nimefanyaje? Usilete bali hizo bwana. Kabili wale ongeongee mpaka kesho yake wakajazana watu kibao. Kesho yake sasa mimi nimeamka, tukaona ule unga marehemu nao. Naenda tena kuchukua mavumbi yale ya bangi na rizla nije kupona. Umeona, na wakuta watu sasa na kakake marehemu. Bwana muize vizuri bwana, huyu mtu ndo alikopo naye. Mimi nikamwambia sasa nikopo naye katika kuua au nikopo naye katika nini? Oh bwana, wewe ulikuwepo tu kipindi anafanyiwa yule mtu. Nikamwambia hajakuwepo mtu mmoja, huyu mtu kafanyiwa ndani na tulikuwepo wengi tu, sio peke yangu.
Sio peke yangu, na ushahidi watu wengi walikuwepo.
Huyu hapo mwingine alikuwepo, kani anasemaje huyo? Oh bwana, huyu anaongea hivi na hivi na hivi na hivi. Nikamwambia basi na mimi anachoongea huyo ndio hicho nachoongea mimi, ndio ninachoona. Pale wanadai sisi pale tumekaa kila tukisaulisha tunaamulia, hawataki kutusikiliza, mpaka wanaanza kupiga na visu, kabidi sisi tukimbie pale, kila mtu atimke. Kingine tena mimi hayo siyajui, unaona bwana. Basi tena kabidi watu wachukue marehemu wachenge change, wenzao waende kumpeleka nyumbani huko, na mimi nafanya kupepisa tu kama kawaida yangu, napona tulifanye nini au vipi?
Kwa hiyo zile cheni hamkurudisha wala nini?
Cheni tena zitarudi vipi? Tukana mambo unga, si unajua tena utarudisha tena, utamrudishia nani? Inabidi mambo haya yaishe, na zile ziuzwe, ukachukue mambo upone. Unajua kweli ukiwa unavuta madawa unakuwa mnyama. Tena unakuwa mnyama kweli haswa.
Twende kazi, twende kazi. Mwagika, mwagika, mwagika.
Umeona bwana mjomba. Basi bwana, nika mimi sasa pale nakaa maisha yangu na uishi vile, dozi kubwa inabidi naishi kiundundu yani. Yaani kwa sasa hivi mambo hayo nilikuwa nayafanya siwezi kufanya. Kwanza kwa utu uzima ulioniingia, na pili vile vile na kunywa mesadoni, makili zangu zishajisafisha na naona kabisa kumbe nilikuwa nafanya vitu vya hatari kweli, hata Mungu angenichukua. Kwa sababu waliochukuliwa sio kama Mungu, sio kama walipenda. Kwa ajili ya hiyo.